Anaweza Bwana wa
Anaweza, weza Bwana wa mabwana, anaweza, anaweza Bwana wa mabwana, anaweza, Bwana wa mabwana, anaweza, yeah.
Amen. Kuna wimbo fulani nataka tujikumbushie kidogo leo. Tujikumbushie kidogo. Kwani kuna watu leo watakuwa wamevuka roho ya kucheleweshwa. Kucheleweshwa ndoa, kucheleweshwa kazi, nakwambia hivi kuna watu wiki hii, this week kuna vitu vinakwenda kutokea. Unaamini? Unaamini?
Amen.
Ukifanikiwa utakumbuka madhabahu? Wangapi wanasema wakifanikiwa watakumbuka madhabahu?
Hallelujah.
Mimi nakuombea.
Amen.
Wala sihitaji kitu kwako. Unaosema nataka mimi sadaka tu, wananichafua tu Bwana. Hivi nawaambiaga watu wanao hivi kwa ile matatizo ambayo ningewaambia wanipe hela, si hela nyingi.
Hela nyingi.
Yule aliyekuja umeme imekata, alafu kisukari kimejaa halali, ningemwambia anipe hela, angenipa milioni ngapi?
Nyingi sana.
Eh?
Nyingi sana.
Yule mwalimu kutoka Sanya Juu ambaye amekuja hapa analia. Umeona siku ile mwanaume analia, wewe unaona mwanaume analia. Mchungaji, nisaidie tu. Nimemtamkia upako, mambo yamenyoka. Mwanamke alikuwa na roho imepigwa, mwanamke amenyoka kama chikichi. Wako mpaka sasa. Ningemwambia nipe hela nikutengenezee, ningekuwa mganga. Haya, leta hela nipe. Angetoa shilingi milioni.
Hela nyingi.
Wengine ambao walikuwa na magonjwa, sura zao zimeharibiwa, wamekuwa kama sijui nini na nini, nikawatamkia zimekuwa flat. Angenipa shilingi ngapi? Sidai hela. Mimi furaha yangu ni kuona unakwenda kufanikiwa. Utarudi kuja kujenga madhabahu. Wale wenye nia na madhabahu wataibeba madhabahu. Wale ambao hawana nia na madhabahu wataondoka tu, lakini wale ambao Mungu amenipa watabeba madhabahu. Na kutamkia wewe miongoni mwao kubeba madhabahu.
Amen.
Uko tayari? Kuna watu wanataka tukumbushane. Hajachelewa. Unajua nataka tuimbe hivi. Nataka niingie kwenye maombi. Nataka niimbe hivi. Hajachelewa. Ulikotoka umeona amechelewa. Leo nakuambia hajachelewa. I say. Unanielewa vizuri? Hajachelewa. Utakapotoka hapa leo utaona kwamba hajachelewa. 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 Yuko njiani.
Hajachelewa.
Hajachelewa.
Hajachelewa. Yupo njiani.
Mwokozi Yesu. Hajachelewa. Hajachelewa.
Yupo njiani.
Hajachelewa.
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 Hajachelewa. Yupo njiani.
Mwokozi Yesu. Hajachelewa. Hajachelewa. Yuko njiani.
Hajachelewa.
Sauti.
Hajachelewa. Hajachelewa. Yupo njiani.
Na duka la haijachelewa. Haijachelewa. Iko njiani.
Hajachelewa.
Sisikii sauti.
Hajachelewa. Hajachelewa. Yupo njiani.
Na nyumba Uponyaji wako haujachelewa, haujachelewa, yuko njiani. Hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa.
Yuko njiani.
Afya yako haijachelewa, haijachelewa, iko njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, Masomo yako hayajachelewa, hayajachelewa, yuko njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa, Na kijana wako hawajachelewa, hawajachelewa, wako njiani.
Hajachelewa,
Hajachelewa, hajachelewa,
hajachelewa, yuko njiani.
Na gari lako halijachelewa, halijachelewa, yuko njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, Kila mtu simama. Mafanikio yako hayajachelewa, haijachelewa, yako njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa, Wanafiki wote watakushangaa Mungu wako atakapofanya.
Hajachelewa,
Hajachelewa, hajachelewa,
hajachelewa, yuko njiani.
Na banda lako haijachelewa kukuwa tajiri, yuko njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa, Na ng'ombe wako tena wa maziwa hajachelewa, Yesu analeta.
Hajachelewa, hajachelewa, hajachelewa,
Hajachelewa, yuko njiani. Na nyumba yako haijachelewa, haijachelewa, iko njiani.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, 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 Watoto wako wataolewa na wengine wataoa, hawajachelewa, hajachelewa.
Hajachelewa, hajachelewa,
Sio watu wakiimba,
hajachelewa, yuko njiani.
Hayo madeni haijachelewa, uwe mvumilivu, Yesu analipa.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa, Warafiki wako watajuta kweli, wamekusema Mungu wako amekuja.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, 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 Na mimba yako walitangazia kwamba kisu kitapita, Mungu hachelewi.
Hajachelewa, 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 yuko njiani.
Hajachelewa, hajachelewa, Wangapi wanaamini Mungu hajachelewa? Wangapi wanaamini yuko njiani? Jesus. Jesus. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono yako juu. Rapa shaka. Ropo saka. Kuna nguvu naiona katika ulimwengu wa roho.
Naona hali ya hewa sio rafiki. Kuna watu wameshajiconnect na mbingu. Ninaona madhabahu ikiniambia angalia cheni tuliowaunganisha, cheni kwenye familia. Ninaona mtu ambaye matatizo anayopitia ndio matatizo wazazi wake wanapitia, matatizo wanaopitia karibu familia zinafanana. Ninaona madhabahu ya cheni ikiniambia tumewaunganisha, mateso ya wazazi wao yamehama kwao. Tulivyowaloga wazazi ndivyo tulivyowaloga na wao. Mwingine ana kibali, lakini kibali chake wameweka kwenye chupa. Akienda kuomba kazi wanamwambia subiri, wanamwambia tutakuita. Ametupiwa roho ambayo inamtangulia, wamemtupia roho inayofuatilia. Mwingine akijaribu vitu vinakufa. Nasikia sauti ikiniambia ita nguvu, ita nguvu. Amefungiwa mahali asikubalike. Nyosha mikono huko mbele, nyosha mikono huko mbele. Rapo shakoria masata. Kuna watu saba naonyeshwa katika ulimwengu wa roho, sio watu wa kuajiriwa, hata ni watu ambao wanatakiwa kujiajiri, na ndani yao wanabeba kitu kikubwa. Wanatakiwa, kuna watu wanawasubiri, na ni watu wapole sana, na ni watu ambao hawawezi kupigana. Wakisema wanaumia, akisikia mtu anayemsema anaumia yeye na analia, alafu anasema Mungu siwezi kujipigania. Mungu ananiambia ndani yake kuna biashara kubwa. Tatizo mikono yake wamefunga, wamemkosesha kibali kwenye vitu, kwenye vitu, kwenye vitu, kwenye vitu. Weka mikono juu. Nataka niite mikono ya mtu. Namuona mtu ambaye ana mikono ya kufanya maendeleo kwenye ardhi, mikono yake ikiotesha hata kitu kinakubali, kinakubali. Ninaona kwenye ardhi wakiniambia kama sio yeye tungeshamaliza familia yake, kama sio yeye tungeshamaliza familia ya kwao. Ana power, ana macho ya kuona, lakini ndani yake naona nakabidhiwa fimbo ya mamlaka, fimbo ya mamlaka, fimbo ya mamlaka. Maana wameiba fimbo ya mamlaka. Ana uwezo wa kutamka vitu vikatokea, ana uwezo wa kuota kitu kikatokea. Ninatamka kila wiki, ninatabiri kwa jina la Yesu, hayo mikono yaachiliwe, hayo mikono yaachiliwe. Hajachelewa, Bwana anakuja. Ninaona watu watatu wamekata tamaa, hata wamekuja kwenye ibada ya leo, ni kwamba ni Mungu tu amewaleta. Kuna kitu kinachowatesa watu. Mmoja anaumwa, anasikia mashambulizi kwenye mwili, mwingine anasumbuliwa na roho ya madeni, mwingine kuna mtu akikutana naye anakosa amani. Katika ulimwengu wa roho ninaona ni mtu mkubwa, nyota yake inang'aa, nyota yake inang'aa. Wanavita, wanavita kwenye anga waliopo. Naita nyota ya mtu, naita nyota ya mtu, naita kibali cha mtu. Kila roho iliyotupiwa, roho ya kukutangulia, roho iliyo nyuma, leo naifutilia mbali. Nyosha mikono huko madhabahuni. Baba, popote wanakofanya kazi, kuna watu wanafanya kazi hawaoni faida hizo kazi, hawaoni faida hizo kazi, pesa zinapotea, pesa zinapotea, au akiuza haoni mafanikio ya hiyo fedha, haoni mafanikio ya hiyo fedha, haoni mafanikio ya hiyo fedha, haoni, haoni kabisa. Mwingine akikamata fedha matatizo yanatokeza, mwingine akikamata fedha faraka inatokea kwenye familia, vita inatokea kwenye familia. Kuna huyu dada anamwombea mume wake apate kazi na anaomba maombi haya, Mungu nikumbuke mume wangu, Mungu kumbuke mume wangu. Ninaona ndege kwenye dirisha lake, ndege, alafu ndege huyu sio ndege, ni pepo. Nikiniambia huyu dada ananiumizia vitu vyangu, kijana huyu tulimshughulikia siku nyingi na amemchukua mwanamke mwenye nyota, amechukua mwanamke mwenye nyota. Tunakosesha milango ya kazi, popote endapo ataahidiwa, lakini hapati. Lengo kubwa waachane, nasema nyota yako ije na kibali chako kije na mafanikio yako yaje na vitu vyako vije. Kuna vitu vinaharibika. Nyosha mikono huko. Kama unajua maisha unayoishi ndio maisha mama yako anaishi, Baba anaishi. Yaani ukiangalia maisha yako na maisha ya wazazi wako haina tofauti. Weka mikono juu, elekeza huku mbele. Ninaona watu kadha wa kadha waliounganishwa na cheni. Baba zake, wazazi wake wanadaiwa na yeye hiyo roho inamwambia. Ndugu zake wanadaiwa na kule kwa wanadaiwa. Ninamwona mtu mwingine akijaribu kuombea familia ya kwao na ana uchungu na hiyo familia. Kila akikumbuka anasema, ee Mungu, najuta hata kuitwa kwenye familia. Kwa nini matatizo haya yanaandama ndugu zangu? Kwa nini yanamwandama mama yangu? Kwa nini yanamwandama baba yangu? Na haya hayo matatizo yanamwandama pia na yeye. Kila akijaribu kuombea familia ya kwao, yeye anapata vita. Kila akijaribu kuombea familia ya kwao, yeye anapata vita. Angalia kitu kilichoibua ndani yake kinarudishwa, alafu anapokea mafuta, anapokea mafuta, anapokea mafuta. Yataraka yata yasakoria masaya. Angalia malaika wameanza kufanya kazi. Ishakoria masaya. Angalia mikono inavyowaka moto. Yatariapasaka. Angalia huyo, angalia huyo. Kuna mwingine mikono ya madeni inasafishwa, anaondolewa roho ya madeni. Yako rapo santara. Angalia mikono inawaka moto. Kuna mwingine anapokea mikono ya biashara. Ikariasatorobo yatarabokoria basanta. Fire, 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 fire. Kuna mtu anasikia mikono inawaka moto. Usiogope. Hiyo moto unaowaka, kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinaunguzwa, kuna vitu vinaunguzwa, kuna vitu vinaunguzwa. Kuna mwingine anasikia miguu inawaka moto. Yes, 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 yes. Kila pepo toka, kila roho ya mauti toka, kila roho ya madeni toka. Ngoja utanielewa, ngoja utanielewa. Roho hii niliyofundisha inafanya kazi kwa siri sana. Elekeza mikono huko madhabahuni. Kama kwenu kuna hii cheni ya watu kufeli, kufanikiwa, cheni ya watu wa madeni, cheni ya watu kukosa kibali. Angalia maisha ya mama yako, angalia maisha yako, angalia maisha ya baba yako, angalia maisha yako, angalia maisha ya wazazi wako, angalia unakopita. Na wengine wamenenewa na watu wa karibu. Kuna mtu namuona, kuna mtu amemnenea mpaka leo ameshindwa kusahau hilo neno. Kila akikumbuka hilo neno linamuumiza. Ninaona madhabahu aliyojengewa kupitia hilo neno, na sasa Mungu anamsaidia sasa hivi, anakwenda kushinda hiyo vita, anakwenda kushinda hiyo vita. Nisikilize vizuri, kama nyuma yako kuna cheni uliounganisha kwenye hiyo anga uliopo, utaijua sasa hivi, kwani nitatamkia kiganja chako mamlaka, utanyoosha mikono ulikotoka. Na kuna watu ambao Mungu anawataka sasa hivi, hawa watu wenye uchungu na familia za kwao, hawa watu wenye uchungu na familia waliopo, maana wako wengi, wako wengi. Yuko dada ana uchungu na mume wake, ana uchungu na amekuwa na maombi muda mrefu, na amefika mahali anasema labda Mungu asikii maombi, labda Mungu ajibu maombi, mbona mimi naomba sijibiwi, mbona mimi naomba sijibiwi? Naona katika ulimwengu wa roho kuna siku aliona watu wakishuhudia, ndani yake kuliwaka moto, akisema Mungu nisaidie, na mimi kuna siku nitasimama kushuhudia. Mungu ananiambia nikutamkie, saa yako ya kushuhudia ndio sasa, utasikia nguvu za ajabu. Ndio, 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 saa yako, saa yako, saa yako, saa yako, saa yako, saa yako, angalia huyu hapo, saa yako imefika, saa yako imefika, saa yako imefika, saa yako imefika. Hiyo madhabahu inayopambana na wewe, saa ya kuonyesha ni sasa, saa ya kuonyesha ni sasa. Kuna watu wanabeba vitu vikubwa, wana vitu ndani yao, wana maono, wanasubiriwa na familia. Kwenye familia waliopo hawana kitu sasa hivi, lakini wana vita na wanajiuliza, kwa nini na vita? Mbona sina chochote? Mungu ananiambia ndani yako kuna kitu, kuna kitu kinachotafutwa na unakata tamaa. Umejaribu vitu vingi vimegoma. Mungu anakuja leo, hajachelewa. Kuna mtu ndani yake, kuna watu wanamsubiri akawavushe, na kuna watu wametega mitego, wametega mitego na vikao kumsema, wakitafuta kumzuia mbeleni. Weka mikono juu, angalia, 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 angalia. Namuona dada ana kipawa, ana kipawa, ana karama. Kila akija hapo anasikia kuchochewa, kila akija hapo anasikia kuchochea. Ndani yake ana karama, ana karama ya kinabii, ana karama ya kinabii. Aliwahi kutamka vitu vikatokea, na Mungu ananiambia ni Esther wa familia, yeye ndiye atakayebeba familia. Ninamuona kuna siku mamake kidogo afe, namuona akiomba na kupitia maombi yake na Nyosha mikono huko. Kuna mtu akienda kazini adumu kwenye kazi, anafanya kazi, baada ya muda anaambiwa kazi imeisha. Anafanya kazi adumu. Kwenye sura yako ameandika hivi, una neema na mke na mwanaume uliolewa na neema, lakini hamtaona mafanikio hiyo neema ulionayo. Weka mikono. Kama hili tatizo liko kwako, kama hili haudumu kwenye kazi, unafanya kazi haidumu, haudumu kwenye hiyo kazi, baada ya muda inaharibika, baada ya muda unasimamishwa, baada ya muda huoni matokeo. Weka mikono, na kuhakikishia, weka mikono juu. Utajua kama kuna tatizo kwenye ardhi yako, utajua sasa hivi. Utajua mwenyewe, utajua, tutasikia kwenye mwili wako vitu vinatembea. Baba, naita nguvu. Iko nguvu isiyoonekana kwa jinsi ya kimwili. Kama ambavyo kuna roho inatutesa haionekani kwa jinsi ya kimwili. Ulisema Yesu, maneno haya ni roho tena ni uzima. Mimi naomba Yesu niite roho ya uzima, roho chafu, roho inayowatangulia. Wakienda kutafuta kazi hawapati, wakienda kutafuta kazi kuna roho inawafuatilia nyuma, wakiomba mitaji wanakubaliwa, baadaye inageuka, wakipanga mipango yao wenye inakubalika, baada ya muda imeharibika. Nao natamka ya kwamba Yesu Kristo, kila roho iliyojificha kwenye ardhi ya huyu mtu, kitandani kwake, chooni, sebuleni, chumbani, juu ya pawa, kwenye nafsi yake, kwenye geti lake, kwenye malango yake, kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya bosi wake, hawa mabosi ambao wataki kumpenda ili apande cheo, ili aaminike, kwa jina la Yesu sasa, kwa jina la Yesu sasa, kwa jina la Yesu sasa, na watamkia wapite. Hawa watu ambao wafadhili wake wameibiwa kwa muda mrefu, hawamkumbuki tena. Sasa nafungua malango yao, nafungua mikono yao, mikono ya mitaji, mikono ya wafadhili, mikono ya watu sahihi, mikono ya watu ambao watawatafuta na kuwafadhili, mikono ya watu ambao watawapenda, mikono ambayo itawasaidia kumiliki hizo biashara. Kwani hao ni watumishi wako, jemedari wa vita. Magonjwa yaliyo ndani yao sasa yaondoke. Enyi mashetani mliokaa kwenye anga ya huyo mtu, angalia huyo mtu na mkabidhi moto, atageuza mikono juu ya ardhi yake na amuru kila kilichojificha chini ya kitanda, kwenye godoro, chochote, yote aliyekuja akanena sebuleni kwake akaongea vitu vya kichawi, sasa na yang'oa kurudisha ilikotoka. In the mighty name of Jesus, na haribu kwa damu ya mwana kondoo. Ninapotamka hapa, malaika tembeeni nyumbani kwa mtu, getini kwa mtu, ninaona zizi la ng'ombe halina ng'ombe, naona banda la kuku halina kuku, naona nyoka akiniambia nimekula mimi ni mwanamke mchawi, mimi nimetumwa kuwashughulikia. Walijaribu sana, wana mikono sana, mimi ndio nimewapiga, na kuna siku nimewapiga na magonjwa ya UTI, nimewapiga na magonjwa ya presha, nimewapiga, nimepiga mtoto wake pia awe mgonjwa, nimepiga mume wake asimiliki kazi. Mimi ni nyoka, mimi ni nyoka, nimemiliki miradi yao. Sasa unakwenda kutapika, sasa hivi unatapika kwa jina la Yesu, unatapika kwa jina la Yesu, unatapika. Yeyote aliyekuwekea kikao akakusema anakutaja majina mabaya, ni saa yake na yeye, ni saa yake na yeye. Leo tunageuza vita malangoni, vita vya maadui waelekee wao, vita vya wachawi waelekee wao, vita vya mapepo waelekee wao, kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize, mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Nyosha huo mkono kwangu, gusa madhabahu kwa imani. Baba, wale wenye uchungu na maisha na wana uchungu na kazi yako, wako watu watatu, naona mioyo yao ikilia, Mungu ukinibariki nitajenga nyumba yako. Ndani yao Mungu anasema muda mrefu wana kilio kwa ajili ya kazi yangu, nimewaandaa, nimewaandaa, na wanapita kwenye vita ngumu, wanapita kwenye vita ngumu. Ninaona madhabahu ikiniambia hawa wakifanikiwa vitu vyetu vingi vitaharibika. Nyosha mikono huku. Yuko mtu yeye ndiye anayebeba familia, hana kitu, lakini amekuwa ni mwombaji, sio leo, siku nyingi, siku nyingi. Ninamwona kaka yake, kuna siku alikuwa afe na ajali. Ninaona maombi aliyoomba usiku, ninaona maombi aliyoomba usiku yalisababisha ndugu yake asife. Mwingine kuna mamake alitakiwa kufa ghafla ghafla. Ninaona maombi aliyoomba akisema, Mungu sadaka hii walinde wazazi wangu. Mungu ananiambia tamka wasikie kwamba nawajua na wafahamu. Angalia, angalia, na anafika.
Ninachozungumza. Nyosha mikono kwangu. Kuna watu naona nyumba za block zingine zimeshapauliwa, zingine bado zimeishia kwenye lenda, zimeishia kwenye lenda. Mwingine amejenga nyumba amepaua kama paa, lakini hakutakiwa kupaua kama paa. Ninaona nyoka akiniambia Elisha, usiwaambie waelekeze mikono kwangu, maana naona kinachoenda kunipata. Nyosha mikono kwangu. Kama kwako kuna matatizo utaelewa sasa hivi. Gusa mkono wangu. Jiunganisha na nguvu ya madhabahu. Baba, naingiza nguvu hii. Kuna mtu nyumbani kwake kuna roho ya mashambulizi. Akiwa kanisani anasikia uwepo wa Mungu, akifika nyumbani hata kuomba ni shida. Ninaona mashetani akiniambia, kwa nini leo unasema? Unajua unakuja kutuharibia vitu vyetu. Sisi tunajua anabeba kitu kikubwa. Sisi tunajua anabeba kitu kikubwa. Huyo ni muombaji, huyo ni muombaji, ana kipawa cha maombi. Yeye anaomba na akiomba kuna vitu vinaharibika. Ninaona wachawi watatu